Malezi lazima uwe mwadilifu ndani yake. Ukikosa uadilifu ndio chanzo kikubwa kinachosababisha pia kubomoa malezi ndani ya familia yako. Na ushahidi wa huu ni kisa maarufa cha sahaba mzee Nu'man bin Bashir. Mzee Bashir huyu umri ulikuwa ni mkubwa, akamchukua kijana wake Nu'man akaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabla kwenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimpa yule mtoto wake zawadi, hadia. Mkewe Amra binti Rawaha, ndugu yake Abdullah bin Rawaha, akamwambia la ardha, siridhii mimi wewe mzee Bashiri kwamba umempa mwanangu Nu'mani zawadi, hata tushhida dhalik, mpaka ulishuhudishe jambo hili, ukamshuhudishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamchukua yule mzee mtoto wake Nu'man akaenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nimekuja nikushuhudishe kwamba nimempa mtoto wangu min Amra, ambaye nimempata kwa Amra, nimempa kitu hichi na hichi, nimempa zawadi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, watoto wako wote umewapa kama ulivyompa huyu? Akamwambia, hapana, sijafanya hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhan, kwa ajili ya hiyo hujafanya hivyo, usinishuhudishe mimi juu ya dhulma, sishuhudii juu ya dhulma, ondoka na zawadi yako. Wanawachuoni kupitia kisa hichi wakasema, baadhi salaf, baadhi ya wema waliotangulia, jinsi walivyokuwa na pupa katika kufanya uadilifu, walikuwa wakifanya uadilifu na wakiwa na pupa katika uadilifu, hata katika kubal yale mabusu ambayo kwamba mtu anampiga mtoto wake, akimpiga huyu mawili, basi na yule anampiga mawili, kulinda yale kutokupata mmomonyoko ndani ya watoto. Sio mtoto huyu akifanya kosa hili anapigwa mbili, lakini mwingine atapewa onyo. Na wale wengine ambao kwamba wamepata wanawake wawili au watatu, au wameoa sehemu moja, riziki ikaisha kule, amepata sehemu nyingine, ile sehemu ya mwanzo watoto wale wala hawahusiki lolote kuhusu malezi. Hawa watoto wa huku wanasoma pazuri, wanaangalia sehemu nzuri, wale kule tayari riziki yao imekatika na malezi yao imekatika. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote sisi tutakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla hajaulizwa mtoto kuhusiana na alivyokufanyia wewe, kwanza utaulizwa wewe mzazi, umemfanyia nini yule mtoto wako? Kafa bil mar'i ithman, yatosha kwamba mtu ana dhambi anyudhayia, kuwapoteza na kuwaharibia wale ambao kwamba wako chini yake.